Acha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza mechi salama na mechi imeisha salama. Lakini la pili niwapongeze wachezaji wetu, wamecheza vizuri tangu mechi ya kwanza na mechi ya jana. Ingawa kwa bahati mbaya tumepoteza kwa magoli 2-0. Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa na ushindani mkubwa, lakini kikubwa zaidi ni hali ya hewa ya Ethiopia. Hali ilikuwa ngumu sana, nzito kwa upande wetu, na umezungumzia kwenda Karatu. Tumekwenda Karatu kujaribu kutafuta kushindana na hiyo hali ya hewa ambayo iko Addis Ababa, na niseme pia imechangia kwa kiasi kikubwa, imetusaidia kwa kiasi kikubwa kwa kiwango ambacho tumefanya. Tumeweza kucheza vizuri, tumecheza nafasi nyingi za kufunga zaidi ya wapinzani wetu, lakini pia hatukuwa vizuri kwenye sehemu ya kushambulia, tumepoteza nafasi nyingi za kufunga, na kwa bahati mbaya wamepata goli la kutangulia deflection, mpira ambao tumejifunga wenyewe kwenye piga nikupige, na baadaye wakapata goli la pili katika kipindi cha pili. Kwa hiyo yote kwa yote, timu imecheza vizuri kwenye development, naweza kusema tumepiga hatua kubwa, lakini kwenye mashindano tumetolewa.
Sawa, tumemaliza, tunarudi na 17 ambapo kuna mashindano mengine ya kufuzu World Cup. Mipango ikoje?
Akili yote ilikuwa ipo kwa ajili ya kufuzu kwa ajili ya World Cup kwenye under 20, ingawa tunafahamu kwamba tuna under 17. So tutarudi nyumbani kujipanga, tuna mechi mapema mwezi ujao ya under 17, na timu yetu ambayo imecheza mashindano haya 95% ndiyo timu yetu ya under 17. Kwa hiyo tumeshajipanga muda mrefu. Kwa mfano timu ambayo imecheza jana, wachezaji 7 ambao wamecheza jana ni wa kikosi cha kwanza timu ya under 17. Kwa hiyo timu ya under 17 ipo pamoja na timu hii ambayo ipo hapo under 20, na kilichopo ni muda ukifika, tuandae kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Botswana.
Kwa hiyo kambi na katibu anasema kambi inavunjwa. Tutegemee kuona kikosi kinaingia lini kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu?
Kwanza nimekwambia wachezaji 90% wa under 17 wako huku, kiakili wale hawako vizuri kwa sasa, ni lazima waende nyumbani wakarefresh, wapate maisha mengine and then turudi kambini. Kwa hiyo kwa sasa hivi huwezi kuwarudisha kambini kwa sababu hali yao haiko vizuri, wameathirika kisaikolojia, walitamani, walitegemea, waliamini wanaweza qualify kwa ajili ya raundi ya mwisho, lakini yote kwa yote ni kwamba tutawapa mapumziko and then tutawaita kwa ajili ya mchezo huu.
Wito wako mwalimu kwa Watanzania, maanake tumemaliza 0-1, lakini tuna safari nyingine ambayo tunatakiwa tuanze.
Sisi ni nchi changa kwenye mpira miguu wa wanawake. Tumetolewa na Ethiopia. Ethiopia imetutangulia kwenye mpira miguu wa wanawake. Ethiopia wana timu nzuri mpira miguu wa wanawake. Na inawezekana wengine hawafahamu. Tumetolewa na moja kati ya timu bora kwenye mpira miguu wa wanawake Afrika. Kwa hiyo tupo kwenye development. Haijalishi tuchukua muda kiasi gani, lakini kikubwa ni kuangalia tupo kwenye njia gani ya kujenga timu yetu na kupata mafanikio ya kweli. Mpira pamoja na fedha, pamoja na kila kitu, lakini unahitaji muda kufikia mafanikio ambayo mnafanikiwa. Tulikuwa na kazi mbili, kwanza kuimprove team, lakini la pili kuinua performance ya mchezaji mmoja mmoja. Tumefanikiwa, tunaona wachezaji wetu wengi hivi sasa performance zao zinakuwa pamoja kwamba timu nazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo Watanzania wasife moyo, wa support tu kwenye program hii na mwisho wa siku tutafanikiwa. Asante.